Wana moja kati ya timu ambazo kwa Afrika zina pesa, hatuwezi kuiacha kuisema Al Ahly. Hapa leo tutakuwa na mjadala kuhusu Luis Miquissone, hasa tukiweza kupita hivi na hivi tukiangalia ni jinsi gani ambavyo imekuwa. Ni mchezaji Luis Miquissone ambaye hapo kabla alikuwa ni mchezaji wa Simba, yani mali ya Simba. Basi baada ya hapo aliuzwa na inasadikika alinunuliwa na Al Ahly, lakini tunaelewa madili ya wachezaji huwa ni mengi sana kiasi kwamba unaweza ukashindwa ukafahamu. Hapa natoa mfano tu kwa Ronaldo. Tulipata kuona Ronaldo kati ya Man City na Man City ndio waliokuwa wameweka bingo wakitaka wambebe, lakini ghafla tukuja kushtukia basi Manchester United wanamchukua ghafla mazima na kumtambulisha kila kitu. Lakini sasa tuje kwenye soka la Bongo, tunapata kuona ni ambapo Al Ahly wamepata kuchukua mchezaji kutoka Brighton. Ni pesa kubwa sana ambayo imemchukua huyo mchezaji na wamemleta, wanasema njoo huko Afrika uweze kucheza pia. Wanamtoa kule sehemu ambayo ni nzuri, lakini wanamleta Afrika ambapo vilabu bado mpira tunasema haujaendelea kulingana na kule. Basi ni kitu ambacho kusema kweli ni kuendelea sana. Sasa hapa tunamleta Miquissone. Miquissone ilitangazwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 8 2021, ilitangazwa na klabu hiyo ya Al Ahly kwamba ni mchezaji wao wamepata kumsajili, na waliweza kutangaza donge nono kuhusu pesa na maelezo yote waliyatoa. Basi lakini kuna vitu ambavyo vilileta shida kidogo, hasa kabisa swala zima la kucheza uwanjani na namba anayocheza Miquissone ni namba ambayo walipata kumchukua mchezaji wa Brighton, na ni kipindi ambacho walivuta siku hawakumtangaza baada ya kumchukua, lakini baadaye lakini baadaye baada ya kuwa wamekamilisha dili lao la mchezaji wa Brighton ndipo walipata kumchukua. Sasa tunamzungumzia hapa Luis Miquissone hapa, hasa tukilenga timu ya Yanga ambayo tunapata kuelewa hadi hapo walikuwa wamesema kwamba wanataka wa surprise watu kwa kumtangaza Luis Miquissone kwa kumtoa Al Ahly kwa mkopo. Ni kitu ambacho sometimes kinaleta mkanganyiko kidogo, unashindwa kuelewa kutokana na kule kwa Al Ahly mchezaji huyo wamsajili kwa pesa kubwa sana na pesa kubwa sana kubwa sana, lakini sasa na hela watakaokuwa wanamlipa ni kubwa, lakini je, wapo tayari akae benchi ampishe mchezaji yule ambaye wamemtoa Brighton? Ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta maswali mengi, kinaleta maswali mengi sana. Watu wanashindwa kuelewa kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa wote Yanga walitangaza kwamba watafanya surprise, watafanya surprise. Basi mimi nipo na swali, je, pale Al Ahly Luis Miquissone atakaa benchi ampishe mchezaji wa Brighton aliyetoka Brighton? Hayo ni maswali mengi. Na je, wataweza kumtangaza waliweza kumtangaza siku ya wananchi? Basi naomba uweze kunijibu. Tupo pamoja sana. Jina langu ni Jebison Paul. Naomba komenti yako, sina la ziada. Na usisahau subscribe. Asante.